Mahakama baada ya kusikiliza utetezi wako kwa watuhumiwa hao na kuzingatia uzito wa mashtaka ambayo yanawakabili. Mashtaka ni mengi, likiwa pamoja hilo la mauaji, lakini mashtaka ni mengi kama tulivyoeleza kwenye mahakama zilizopita. Watuhumiwa hao kwa pamoja walishirikiana kufanya njama ya kumuua mzee Toboatobo, wote kwa pamoja. Watuhumiwa hawa walishirikiana kufanya hujuma za uchumi. Watuhumiwa hawa ambao ni washtakiwa walishirikiana pia katika makosa makubwa ya kama jaribio la kumuua Bwana Machafuko. Lakini pia mmoja wa watuhumiwa hawa au washtakiwa hawa, Bwana Simba Kalia, alihusika na kufanya kitendo kibaya cha kuandika uhusia ambao ni feki wa kughushi, kitu ambacho kimeleta mtafaruku mkubwa katika familia. Kwa hivyo, pamoja na kuwatetea kwako na uzito wa hukumu ambayo walipaswa kupewa na mahakama, mahakama imezingatia kwa makini. Mahakama hii ni sikivu, imeamua kupunguza adhabu ambayo ilikuwa imepangwa kwao, adhabu ya kunyongwa mpaka kufa na kuwa kifungo cha maisha. Mahakama imechukua maamuzi haya ili iwe fundisho kwa watu wengine katika jamii waache kufanya uvunjifu wa sheria na kuchukulia sheria.